Machoni pa Bwana. Salimia mtu, ongelesha mtu, mwambie umefanyika dhamana sana machoni pa Bwana. Achana na yale ambayo ulifanya jana, achana na yale ambayo walikuaccuse, achana na yale ambayo umeongeleshwa leo asubuhi ama SMS ulipokea. Achana nayo, achilia huko kwa geti, maana umekuja kwake. Ukija kwake anakupokea jinsi ulivyo, maana Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Nikiwa mnenaji wa siku ya leo, nimekuja tu na kusema kwamba kila mtu kuna wakati anakuwa na situation. Situation kwa maisha ya mwanadamu, kuna situation nzuri na pia kujipata kwa situation mbaya. Bwana asifiwe. Lakini leo hii nataka kuongelelea kuhusu situation ambayo ni harsh ambayo Mungu anaachilia kwa maisha yako kwa kusudi na malengo yake yatimie. Ile hali ambayo unaona hii unaifananisha ni kama ni ya shetani. Hiyo hali Bwana ameiruhusu kwa maisha yako ili wewe kusonga kwa hatua nyingine. Hiyo hali, kuna hali ambayo inafika katika maisha yako, unaona vitu vinakataa, unang'ang'ana nayo, lakini unaona ni kama haviendi. Lakini nikumbuka kwamba ni Bwana tu ameruhusu, na anaporuhusu kuna mahali anakupeleka, kuna mahali anakusogeza, kuna nguvu fulani anaachilia kwa maisha yako, kuna baraka mahali fulani anaachilia, kuna wingu ya neema mahali ambayo yenye Bwana inaenda kuraruka kwa ajili yako, lakini wakati mwafaka unapofika. Bwana asifiwe. Leo hii tuweze wote kufungua katika kitabu cha First Samuel, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5 hadi 7. Sote tuko hapo tunaposoma wote. Verse 6. And her rival also provoked her severely to make her miserable, because of the Lord had closed her womb. Verse 7. So it was year by year when she went up to the house of the Lord that she provoked her before. Hallelujah. Tunaposoma Samueli wa kwanza mlango wa kwanza, unaposoma Samueli wa kwanza ukianzia penyewe First Samuel chapter 1 verse 1, tunakutana na jamaa ambaye anaitwa Elkana. Biblia inatuambia kwamba Elkana alikuwa na wanawake wawili. Mke wa kwanza alikuwa anaitwa Penina. Mke wa pili wa Elkana alikuwa anaitwa Hana. Na tunaposoma ukiendelea, Biblia inatuambia kwamba Penina alikuwa amejaliwa na watoto, naye Hana hakuwa na mtoto. Penina alikuwa amejaliwa na wale ambao anaweza onyesha watu hawa ni wangu, lakini Hana hakuwa na lolote. Na wakati wenye Hana anakosa kuwa na mtoto, tukisoma katika maandiko ukiendelea, mke mwenzake Penina alitumia kama ni advantage ya yeye kuwa na watoto kumsuta ama kumchokoza mwenzake ambaye ni Hana. Tukirudi kwa verse 5, maandiko inatuambia kwamba hali ya Hana Haikuwa kwa kupenda kwake. Hali yake ya kutokuwa na mtoto wakati huo haikuwa kwamba ni mtu tu mwanadamu amesababisha. Hiyo hali ambayo Ana alikuwa ndani, maandiko inatuambia kwamba haikutoka kwa mwanadamu, ila ni Mungu tu peke yake ndiye aliruhusu hali hiyo. Lakini tunaposoma maandiko kuendelea, hata Elikana na Penina na Ana mwenyewe hakujua kwamba ni Mungu ndiye alisababisha yeye kutopata watoto majira hayo, yeye kutoitwa mama wakati huo. Tunapoendelea na maandiko, verse 5, wakati wenye Mungu amefunga tumbo, amezuia Hana kupata watoto ama kupata mtoto, unaona kwamba Penina anainuka, ama Mungu anasababisha Penina katika maisha ya Ana, anasababisha Penina katika hali hiyo ya Ana alikuwa ndani, ambayo ilikuwa ya uchungu, ili kumweza kumkosesha amani, ili kuweza kumkosesha peace, ili kuweza kuleta yeye kuwa na ile kuuliza maswali mengi, ili yeye kuwa na maswali mengi yenye hayana majibu, yeye kuanza kujikosoa, yeye kuanza kujiita mkutano. Biblia inatuambia kwamba ukiendelea verse 6 unakuta kwamba, naomba verse 6, lakini unakuta kwamba Penina hakuacha kumsuta ama kumchokoza ama kumkumbusha Ana kwamba hana mtoto. Penina hakuacha, hakuchoka kumwambia Ana kwamba hauko vile mimi nilivyo, mimi niko level nyingine, lakini wewe bado haujafikia level yangu. Mimi nimefika majira mengine, lakini majira ambayo huko si majira niliyomo. Bwana asifiwe. Tunapokuja katika maisha ya kawaida, mimi na wewe kuna hali ambayo uko ndani sahi, sijui ni gani. Kuna hofu ambayo uko nayo sahi, kuna wasiwasi ambayo imekuingia, ambayo unajiuliza maswali. Huenda ni kazini, huenda ni kwa plot ambayo unaishi, huenda ikawa ni katika ndoa, huenda ikawa ni katika huduma. Lakini kuna hali fulani katika maisha yako ambayo imekufanya unajiuliza maswali mengi, ambayo imekufanya unayumba yumba, ambayo imekufanya kana kwamba kila siku unajiita mkutano, lakini mkutano wako haijai kupa jawabu. Asubuhi ya leo nimekuja kuambia kwamba kuna hali Bwana anaruhusu, lakini alivyo mwanzo tena mwisho, anajua pale ambapo unaenda, anajua pale ambapo anakupeleka, anajua vile yeye mwenyewe anakuandalia njia. Licha ya Hana yeye kutojua vile Bwana anatengeneza, hata Penina hakujua vile Bwana anatengeneza, lakini maandiko inatuambia kwamba Penina aliendelea kumsuta, Penina aliendelea kumtia dhihaka, Penina aliendelea kumsukuma na kumtia machungu. Lakini kumbuka kwamba maandiko, ukiendelea kusoma mstari wa 6 na usome mstari wa 7, tunaambiwa kwamba vile Penina aliendelea kumsukuma, vile Penina aliendelea kumtia uchungu, ndivyo Ana aliendelea kumtafuta Bwana. Kuna hali ambayo Bwana anaruhusu kwa maisha yako kutoka kwa comfort zone. Kuna mahali unaona iko sawa, lakini Bwana anasababisha kitu. Bwana analeta mtu kwa maisha yako ambaye anakukosesha peace, ambaye anasababisha ile ambayo unaita comfort haikui comfort tena, inakuwa uncomfortable. Unaamua kutafuta Mungu. Tukisoma verse 7, so it was year by year when she went up to the house of the Lord that she provoked her. Therefore she wept and did not eat. Hii hali maandiko inatuambia kwamba hii hali ya Hana haikufanyika mwaka mzima, mwaka mmoja. Haikuwa hali ya miaka 2. Hii ni kama hii hali yake ya Penina kumtia uchungu ni kama ilikuwa lifestyle. Ni kama mwaka baada ya mwaka, wakienda Shilo anaongea, wakirudi nyumbani anaongea, wakiwa wapi anaongea, wakikutana na yeye anaongea. Lakini unakuta kwamba vile anazidi kumwongelesha na uchungu, naye Ana anakuwa na mzigo ndani yake, unamsukuma kumtafuta Mungu zaidi. Kuna hali ambayo uko ndani zaidi.
Kuna hali imekuumiza, kuna mtu amekutia uchungu, kuna mtu amekufanya ni kana unaona ni kama kwamba dunia imeisha. Dunia haijaisha. Chukua hiyo hali na uitumie vizuri. Chukua huyo mtu bila anavyokusumbua na uchukue vizuri na kusukuma kwa malengo na makusudi ya Bwana. Akusukuma wewe kumtafuta vizuri. Penina alisababisha Ana kuomba right. Alifanya Ana style yake ya kuomba ikabadilika. Tukaambia kwamba Ana alikuwa anaenda kila mara machoni pa Bwana. Ana alikuwa anasongea uweponi mwake kila mara. Lakini huenda ikawa alikuwa anasongea na style moja. Huenda ikawa alikuwa anasongea na design moja. Huenda ikawa alikuwa anaenda tu na kilio chake kimoja akiwa ana uchungu. Lakini mara hii Penina anavyotia uchungu akabadilisha maombi. It is a high time. Badilisha lifestyle yako. Badilisha lifestyle yako ya uombezi. Wacha kwenda ukilia, wacha kwenda ukinungunika, wacha kwenda ukiwa unabubujika machozi. Nenda na shukurani, nenda mbele zako ukimshukuru Bwana kwa hiyo nafasi, kwa hiyo mambo yote ambayo unapitia. Pata nafasi machoni pa Bwana na kumshukuru. Katika maisha yangu mimi na wewe, kuna hali vile tuko tu hapa wote. Tukirudi sasa kwa maisha ya kawaida, kuna hali ambayo imekusukuma huko Jesus Restoration Ministry. Kuna hali imesababisha tuko hapa. Kuna situation Bwana ameruhusu kwa maisha yako. Wengine ni breakups, wengine ndoa zilikataa, wengine kuna mtu alikuachilia njiani mkifikiri mnaenda wote. Wengine sasa hivi umeturn out to be a prayer warrior. Juu situation ambayo Bwana aliandaa kwa maisha yako ikakutia uchungu na ukasema kuambia leo mimi natafuta Mungu. Ndio kwa maana ukichapa maombi unachapa. Kama ni kumsifu unamsifu. Kuna mambo ambayo Mungu anaweka katika maisha yako. Lakini kumbuka kwamba anapoweka katika maisha yako, yeye ndio bado anakutia nguvu. Ana yeye alikuwa anasimama. Tunaambiwa kwamba Penina mwaka nenda miaka rudi, Penina alishinda kumkumbusha, Penina alishinda kumwambia vile kwako hakuko sawa, vile kwako hakuko vizuri, lakini kumbuka kwangu niko na wana, lakini wewe hauna mwana. Kumbuka kwamba mimi kwangu nimewekwa vizuri, nikigawiwa portion napewa mingi, lakini kumbuka wewe ukipewa unapewa moja. Lakini kumbuka kwamba hayo mambo yote Ana hakuwa anaamuka akiwa na furaha. Alikuwa anasikia saa zingine kufa moyo. Huendi kama unafika mahali unakufa moyo. Unafika mahali unasikia kuachilia. Unasema hii kanisa, ai huyu mwanaume, ai hii mahusiano, kwenye imefika wacha mimi nibaki single. Lakini unachotaka tu ni kumuita anayetia nguvu. Mungu alimpea Ana nguvu za kwenda mbele zake kila siku. Kila siku anaamuka Penina akimchokoza bado yuko. Kuna hali unaamuka, ukiamka asubuhi kufungua mlango unakutana naye. Unalala ukiamka unakutana na landlord. Miezi 4 hujalipa, miezi 3 hujalipa. Ukiamka asubuhi unakutana na caretaker, unakutana na yule ambaye anakudai, unakutana na situation ambayo si nzuri, unakutana yule ambaye alikukumbusha machungu ya juzi. Lakini nakuja leo kukuambia kwamba uko na Mungu ambaye anatia nguvu. Tuko na Mungu ambaye anajua mwisho wako kabla ya mwanzo. Tuko na Mungu ambaye anasababisha mbingu, Mungu ambaye wa urejesho, Mungu wa Apostle Lewis Mukoya ambaye anafanya yale ambayo kwa mwanadamu haiwezekani yanatendeka. Haleluya. Saa zingine unaamka asubuhi, unaamua, unalala, una meditate usiku, unasema leo acha nifunge kuondoa huyu jamaa kwa anga yangu, nataka kumung'oa kwa anga yangu, nimrushe huko baharini anipe amani. Nataka nimwagie utelezi. Akiamua kunitafuta anateleza, akirudi kule anakotoka. Akiamua kunisorora anaona tu giza. Akiamua kuanza kunichunguza chunguza hata haoni niko wapi. Kumbuka kwamba unapomng'oa naye anapia physical, hajaenda popote, maana malengo yake katika maisha yako hajatimia. Malengo ya Mungu kumtumia yeye kukusababisha ufikie hatima yako hayajatimia. Kama Sons and Jesus wa Jesus Restoration Ministry, it is a high time kumtafuta huyo aliye mwanzo tena mwisho. Hiyo hali yenye uko nayo sahi, aliijua mwisho wake hata kabla haijakufikia. 2026 tumeingia tukiwa mwaka mwezi wa kwanza.
Kumbuka kwamba anajua mwisho wa mwaka huu, hata sisi hatujui itaishaje. Bwana asifiwe. Nimekuja leo kukuambia kwamba kuna huyu Mungu wa Ana, huyu Mungu wa Ana ambaye anajibu kwa wakati, ambaye anatenda tu makusudi yake kwa majira yake. Hatendi kwa majira ya mwanadamu, hatendi kwa kutegemea wewe. Ukifikiri kwamba ndiye anatenda leo, kumbe alitenda jana. Ukifikiri kwamba ndiye atatenda next month, kumbe ametenda juzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Wakati mwingine tunaenda mbele za Bwana kwa kutojua. Unapoingia mbele za Bwana, tumeenda tu na staili moja. Tumeenda tu tukiwa tu tuko tu vile tulikuwa jana. Tunaenda tukibubujika. Wengine tunaenda na machozi ya uchungu. Wengine tunaenda hata kwa kunungunika. Maandiko haijatuambia kwamba Ana alienda mbele za Bwana akinungunika. Maandiko haijatuambia kwamba Ana alivyokuwa anaishi na Penina kama mke mwenza alimjibu hata mara moja. Alinyamaza. Maana haikuwa majira ya Hana kuongea. Yalikuwa ni majira ya Penina. Hayakuwa majira ya Ana kujibu. Yalikuwa ni majira ya Penina kujisifu vile alivyo sawa. Haikuwa majira, saizi majira yako kuambia watu kwamba hali yangu ni ngumu. Ni majira yako kunyamaza. Unaponyamaza naye anapigana. Unaponyamaza naye anaandaa njia. Unaponyamaza naye anakupigania. Yeye mwenyewe anakutia nguvu. Yeye mwenyewe anakuandaa kwa kesho yako. Yeye mwenyewe anakutayarisha. Yeye mwenyewe anakuvisha silaha ambazo utakutana na yale mambo makuu ambayo ameweka mbele yako. Haujakuja tu leo kanisani juu haukuwa na cha kufanya. Ulikuwa na mengi ya kufanya. Lakini kila kitu chenye Ana tukijifunza kwa Ana ni kwamba alijifunza tu kunyamaza. Alijifunza tu kunyamaza. Maandiko inatuambia kwamba Ana verse 7. So it was year by year when she went up to the house of the Lord that she provoked her there. She wept and did not eat. Hapo sasa ndio ilikuwa imefika climax. Haya masimango mengine yamekuwa tu huko barabarani, yamekuwa tu kwa plot. Haya mengine yamekuwa tu hapo kwenye mifereji mkichota maji. Haya masimango ya Penina yalikuwa tu huko kwa nyumba, wakikutana kwa compound moja, nyumba yake ikiwa huku na Penina iko huku, naye Elkana amekaa hapo katikati. Wakipitana hivi, akipita akienda hivi bado anamsuta, akipitana ukienda sokoni anamsuta. Lakini hapa sasa Penina alivuka mipaka na ikamsukuma Ana to do it right, maana alimsuta wakiwa hata madhabahuni, wakiwa wamekuja kumtafuta huyu, kutoa shukurani, kumshukuru huyu Mungu kwa umbali. Hapo ndio Hana aliamua kububujika mbele za Bwana. Anapobubujika mbele za Bwana, na anabubujika kwa staili ambayo inafaa. Anabubujika, anaenda mbele za Bwana kufanya kila kitu ambacho kinafaa kufanyika wakati huo. Huendi kawa mwaka after mwaka alikuwa anaomba vile ameomba verse 7. Tumeambiwa mwaka year after year walikuwa wanakuja Shilo. Na huendi kawa year after year yeye alikuwa anakuja na hii style. Lakini alikuwa anakuja na hii style, lakini kumbuka kwamba hapo Penina hakuwa amemprovoke. Lakini unakuta kwamba vile anakuja, inafika majira ya Bwana, inafika wakati wa Bwana kutenda, inafika wakati wa Bwana kujidhihirisha, inafika wa Bwana kusababisha kile ambacho ameweka kwa ajili yako kutimia, unavifanya vitu right. Bwana asifiwe. Unatenda kwa wakati ambapo unafaa, unaifanya wakati wenye unafaa. Katika maisha yetu ya kawaida, huenda ikawa umekuja church, umefast, Umeomba hata last week yote tumekuwa tuko maombi na kufunga. Maybe unaifanya kwa njia ambayo haifai. Maybe unaifanya na majira bado. Maybe unataka utoke kwa wilderness. Hana alikuwa kwa wilderness. Maybe uko kwa wilderness kama hii ya Hana. Sijui ni hali gani uko ndani. Sijui ni situation gani yenyewe umejipata ndani mwaka huu. Sijui sahihi wakati majira ni SMS gani umepata. Ni wakati ambapo tujifunze tu kwenda mbele za Bwana vile inavyostahili. Ni wakati ambapo unamwambia tu Bwana akutie nguvu. Bwana akutie nguvu. Maana nguvu yake ndiyo itakayokupa sisi kusonga mbele. Nguvu yake ndiyo itakayokufanya wewe kushikilia na kukuamilia hicho ambacho Bwana ameweka kwako. Huenda ikawa hiyo nguvu yake ndiyo itakupa wewe kuwa ung'ae katika jamii yako. Hiyo nguvu yake ndiyo itakayo wewe kuonekana shujaa. Wakikuona nasema huyu huwa shtuki. Si kwamba ushutuki. Kuna nguvu ambazo zinashinda nguvu zingine. Huenda ikawa wanasema kwamba siku hizi huyu huwa hana haya, amezoea kufanya vitu. Lakini ni wakati ambapo unasema kuna huyu simba wa kabila la Yuda ambaye ananitia nguvu, nguvu ambazo zinashinda nguvu zingine, ambazo nikisimama na kunena, ambazo nikisimama na kuimba, wanasema huyu ni kama amezoea. Sijazoea, lakini kuna huyu Mungu ambaye analeta nguvu ambazo ziko unique, nguvu ambazo si kama za mwanadamu, nguvu ambazo zinakutia ujasiri na kusimama na kuja tena na kukiri kwamba Yesu ni Bwana, na kukiri kwamba tuko na simba wa kabila la Yuda. Yeye tu ndiye anajua yote, yeye tu ndiye anaweza yote. Katika maisha kuna vitu tunakutana navyo, tunakutana na hali kadhaa, mambo kadhaa, watu tofauti tofauti, kila mtu amelelewa staili yake. Lakini kwamba tunajifunza kwa Ana, wache tujifunze kunyamaza. Tukinyamaza, yeye anaongea. Ukinyamaza, sauti yake inasikika zaidi ya yako. Ukinyamaza, yeye anaongea zaidi ya wewe. Ukinyamaza, ananyamazisha vinywa vyote. Ukinyamaza, anajibu kwa wakati wake. Na akijibu kwa wakati wake, anabaki tu kujidhihirisha kwamba yeye ndiye mfalme wa wafalme. Yeye ndiye Mungu wa miungu. Ningeomba sote tuweze kusimama kwa miguu yetu. Tunaposimama kwa miguu yetu, sijui uko kwa hali gani, sijui uko kwa hali gani, sijui ni situation gani uko nayo, sijui ni hali gani uko nayo, sijui ni magumu gani unapitia, sijui ni hali gani imekukumba. Mimi sijui, lakini kuna yule ambaye anajua, na leo hii yuko hapa. Yuko hapa kutenda jambo jipya. Yuko hapa kutenda jambo jipya. Yuko hapa kutenda jambo jipya. Yuko hapa kukutia nguvu tena. Yuko hapa kuleta kicheko kwa maisha yako. Yuko hapa kuleta mambo mapya. Wewe mwenyewe ndio unajua hali ambayo uko nayo. Wewe ndio unajua ile mambo ambayo unapitia kwa sasa. Mimi sijui, lakini kuna yule baba yangu aliye juu mbinguni, Mungu juu ya miungu yote. Anajua wewe uingiapo na utokapo, anajua ulalapo na uamukapo. Hakuna mwingine kama yeye. Fungua kinywa chako, mwambie tu Bwana, ni wewe tu unaweza Baba, ni wewe tu unatosha Dadi, ni wewe pekee unaweza Masia. Mwambie Bwana, hii hali yangu sitaweza, sitaweza kukuongea, sitaweza kwa kujibizana, sitaweza kwa kuongea sana, sitaweza kukunungunika, sitaweza Baba yangu. Ni wewe tu utakayeniwezesha, wewe ndiye utakayeniwezesha. Fungua kinywa chako, mwambie tu Bwana, naja mbele zako tena, mfalme mwenye nguvu. Kuna kama wewe Yesu wangu, Yesu wangu.
La kumushinda Mungu Baba. Jambo gani lililo gumu la kumushinda Mungu Baba? Jambo gani lililo gumu la kumushinda Mungu Baba? Jambo gani lililo gumu la kumushinda Ebeneza? Jambo gani lililo gumu la kumushinda Mungu Baba? Jambo gani lililo gumu la kumushinda Mungu Baba? Jambo gani Baba? Jambo gani Yesu? Mungu Baba. Jambo gani leo lililo gumu kumushinda huyu Mungu Baba? Jambo gani hilo? Achilia Yesu, achilia Yesu. Jambo gani Baba lililo gumu kumushinda huyu Mungu Baba yetu? Mwambie tu Bwana, achilia kwa Bwana. Jambo gani lililo gumu la kumushinda Ebeneza? Jambo gani hilo? Baba yote anaweza, aliyeshinda kifo na mauti. Jambo gani lililo gumu la kumushinda Imanueli? Jambo gani Baba? Baba. Oh, la kumushinda. La kumushinda. Baba, la kumushinda. Baba, la kumushinda. Yeye ndiye tegemeo letu Baba. Yeye ndiye msaada wetu Baba. Mfariji wa wafariji wote. Mwenye uwezo na mamlaka yote. Yote Bwana wetu anatenda Baba. Yote Baba yetu anafanya tena. Oh, anatenda. Anatenda. Ni jambo gani hilo Bwana usilolitenda? Kwake yote yanawezekana. Kwake mwana wa Mungu yanatendeka. Yote kwake anaweza. Achilia kwake, mwambie tu Bwana, I surrender it all unto you. Naleta kwako yote Masia, nifunze tu kunyamaza, nitie nguvu Jehova, maana vita hivi sitaviweza, hali hii sitaiweza. Nahitaji tu nguvu zako, nahitaji nguvu mpya, nahitaji kuongozwa na wewe, nahitaji kuelekezwa na wewe. Fungua kinywa chako, mwambie tu Bwana, nahitaji tu nguvu mpya, mfalme mwema, maana hii hali imenishinda nani, hii hali imenishinda nani, peke yangu sitaweza, peke yangu nitashindwa. Ni wewe tu mfalme wa ajabu. Nahitaji kufanywa upya tena Baba, nahitaji nguvu mpya, mfalme wa Israeli. Wewe ndiye utakayepigana vita hivi. Umesema kwamba vita vyetu si vya mwili na damu, bali vita vyetu ni vya kiroho. Mfalme mwema, chukua usukani, chukua usukani katika maisha yetu, mfalme mwema, maana kuna mwingine kama wewe Baba mwema. Sitaweza mabishano Baba, sitaweza kunung'unika nani, sitaweza Baba kubishana. Yote naacha kwako, yote naachilia kwako, yote naleta kwako, yote naleta kwako mfalme mwema. Niko mbele zako mfalme wa Israeli kusema wewe ndio utanitetea katika hii ndoa, ni wewe ndio utanitetea katika haya maisha, ni wewe utanitetea. Fungua kinywa chako, mwambie tu Bwana, nimekuja tena Baba yangu, katika jamii yangu ni wewe tu utanitetea, ni wewe tu utaweza yote, mfalme wa ajabu, maana kuna kelele ni wewe pigilie Baba. Jehova Shama, Jehova Nisi. Fungua kinywa chako, mwambie tu Bwana, usinyamaze, mwambie tu Bwana, maana yuko mahali hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa kutenda jambo jipya, yuko hapa kufanya upya tena, yuko hapa kutayarisha njia, yuko hapa kuandaa meza machoni pa watesi wako, yuko hapa kutayarisha, yuko hapa kukutengeneza, yuko hapa kukutia nguvu, yuko hapa kukuinua tena, yuko hapa kukuelekeza, maana ni yeye pekee anaweza.
Wapi? Umejaribu vile unajua, lakini wapi? Umejaribu kwa mitandao, lakini wapi? Ombi langu, ombi langu, nahitaji nguvu zako Bwana wangu, nahitaji kuongozwa na wewe. Ombi langu, ombi langu,
Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana,
uwe nami.
Uwe nami.
Ombi langu Baba yangu,
Bwana wangu, peke yangu sitaweza,
siwezi peke yangu mimi, nahitaji nguvu zako Baba, nahitaji nguvu zako Yesu. Ombi langu, ombi langu Baba yangu,
sitaweza, uwepo wako Bwana, uwe nami.
rehema zako uwepo wako, ombi langu,
Ombi langu Bwana, peke yangu
peke yangu nitashindwa, peke yangu nitalemewa, mfalme mwema, peke yangu nitashindwa, Yesu wangu.
uwepo
Ombi langu,
Bwana wangu,
peke yangu nitalemewa,
sitaweza,
nahitaji kuongozwa na wewe
uwepo wako Bwana,
Bwana, uwepo wako Bwana,
uwepo wako Bwana,
uwepo, uwepo wako Baba,
uwepo wako Bwana,
uwe nami,
uwe nami,
uwepo wako Bwana,
uwepo wako Bwana, uwe nami,
uwepo, uwepo wako Baba,
uwepo wako Bwana,
uwepo,
uwe nami,
uwepo Baba,
uwepo wako
Baba, uwepo,
uwe nami,
uwepo,
uwepo wako
uwepo,
uwe nami,
uwepo, uwepo Bwana,
uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwepo. Uko mahali hapo na unaona kuomba nami katika siku ya leo, katika ibada ya leo, na unamwambia tu Bwana, unaamini kwamba Bwana anaenda kutenda jambo jipya, na unaamini kwamba Bwana anaenda kusababisha mambo makuu, na unaamini kwamba kuna huyu mtetezi wa wanyonge ambaye hajawahi kukuacha hata siku moja, ambaye hata kuna siku ambaye hashaikuachilia. Kila majira, kila wakati amekuwa na wewe, na unataka niombe na wewe. Sogea tu mbele, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Yesu ni mwema, ni mwema, mponyaji wetu ni mwema. Yesu ni mwema. Oh Jesus, hakuna mwingine kama yeye. Ndani ya moyo wako unaona tu kuomba, niombe na wewe, njoo mbele, maana kuna hali ambayo unaona ai, hii hapana. Tuko na huyu mtenda makuu, tuko na huyu Mungu, ukimwita anaitika. Yuko hapa leo hii kutenda jambo jipya, yuko hapa kuleta mwanzo mpya kwa maisha yako, yuko mahali hapa kuleta mwamko mpya kwa maisha yako, yuko leo hii mahali hapa kukutia nguvu.
Duniani kote
Kuna kama wewe Yesu.
haijulikani wewe ni Mungu,
Oh Jesus, nidesiria katama Mungu wa urejesho, hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa ajabu. Umetukuka Yesu, hakuna mwingine kama wewe Baba, mwenye nguvu na mamlaka.
Na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Sema na ijulikane, Baba, na ijulikane,
Na ijulikane wewe waweza,
na ijulikane,
na ijulikane watenda mambo makuu,
Yesu,
na ijulikane duniani kote,
sema na ijulikane,
na ijulikane wewe ni Mungu,
Yesu, na ijulikane,
na ijulikane wewe waweza,
na ijulikane,
na ijulikane watenda mambo makuu,
e Baba,
na ijulikane duniani kote,
tuseme tena, na ijulikane,
na ijulikane wewe ni Mungu,
Mungu wa miujiza, e Baba, na ijulikane,
na ijulikane wewe waweza,
na ijulikane,
na ijulikane watenda mambo makuu,
na ijulikane,
na ijulikane duniani kote,
siku zote na ijulikane,
na ijulikane wewe ni Mungu,
Baba, na ijulikane,
na ijulikane wewe waweza,
Yesu, na ijulikane,
na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Niko mbele zako, mikononi mwako, na ijulikane, watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane,
Na ijulikane wewe waweza,
Yesu, na ijulikane,
na ijulikane, watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
sema na ijulikane,
Na ijulikane, wewe ni Mungu,
Baba, na ijulikane,
na ijulikane wewe waweza,
Yesu, na ijulikane,
na ijulikane watenda mambo makuu,
e Baba.
na ijulikane duniani kote. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Mwanzo tena mwisho, ambaye umwema na mwaminifu majira yote. Hakuna mwingine kama wewe Baba. Wewe Mungu aonaye kwa siri na unajibu kwa wazi. Wewe ambaye uko nyuma ya neno lako, mfalme wa Israeli. Wewe ambaye umwaminifu wakati wote. Wewe uketie kwenye kiti chako cha enzi Dadi. Mchana wa leo Bwana umetukuka, umeinuliwa Dadi. Pokea sifa, pokea heshima na ukuu wote, mfalme wa ajabu. Wacha ikupendeze wewe Baba, wacha ikupendeze wewe mfalme mwema, maana wewe ni tegemeo letu. Hatuna Mungu mwingine ila wewe tu. Shukurani zote Bwana zinakurudia, heshima zote Baba tunakupa, shukurani zote Bwana tunakupa. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen.
Praise God. Let us appreciate God because of our deaconess kwa kazi nzuri anayoifanya. Tukiwa hivyo, wacha tumtolee Mungu sadaka kwa sababu ya service ya pili. Unaweza toa offering, thanksgiving, tithe, hizo zote. Kama hujatoa sadaka, njoo umtolee Mungu. Hilo neno limekuwa la muda na limekuwa neno la kutuhimiza, la kutuinua tena. Penina alikuwa anamsuta Hana, lakini Hana remain connected to the source.